Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Kwa kawaida kila asubuhi tunakutana kuziangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kujulisha habari gani ni kubwa kwenye magazeti haya. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Umoja wa Ulaya waipa Tanzania bilioni 132. Hii ni kusapoti bajeti ya maendeleo. Unaweza ukaipata kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia nyingine ni wafanyakazi wa kikosi cha zimamoto kikangoni kwa dili la zaidi ya trilioni 1.2. Pia ni nyingine hiyo kubwa. Tanzania na Benki ya Maendeleo kuendelea kuimarisha mahusiano. Na nyingine ni bunge la ishauri serikali kuwachunguza wakimbizi wanaoomba uraia. Pia ni nyingine hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa michezo na burudani, kocha wa Simba akisifu kikosi chake, ni kubwa hiyo, lakini pia ushindi wa Yanga waiweka pazuri top 3 Premier League. Na nyingine ni spika wa bunge la Afrika Mashariki atafuta dola bilioni 1 kujenga miundombinu ya soka. Pia nyingine hiyo. Na mashindano ya mtikisiko volleyball kuungurumishwa mkoani Tabora. Pia nyingine hiyo ya michezo. Kwa upande wa HabariLeo, gwiji la habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele ni EU yaachia mabilioni ya fedha iliyoyazuia, ni kubwa hiyo. Lakini pia Bashiru Msekwa Warioba wataja siri CCM kushika dola, pia ni nyingine hiyo. Bunge la wakalia kooni makandarasi miradi ya REA, na vigogo watano zimamoto wasalimisha kompyuta sakata la Lugola, pia ni nyingine hiyo kwenye ukurasa huu wa mbele. Kwenye michezo na burudani, Yanga yailipua Lipuli, lakini pia Alliance Girls yaongoza ligi ya wanawake, Azam ya banwa na Prisons, pia nyingine hiyo ya michezo, na Messi amkosoa kiongozi Barcelona, ni nyingine pia hiyo ya michezo ya kimataifa ambayo utaipata kama utapata nakala ya gazeti hili. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma si tu habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini nyingine nyingi ambazo ziko kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelee kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni wewe kusubscribe, lakini pia kupita kuangalia habari hizo. Usiache pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.